Eh?
Nafurahi tu.
Spika akasema tena, let's try once more, tujaribu tena kidogo.
Let's try once more.
So wanarudi bungeni.
Wanarudi bungeni leo. Swala kuu ni huu mswada wa coalition parties.
Yes, wa vyama vya kisiasa.
Vyama vya kisiasa jamani. Lakini naona kama leo nafikiria mambo yatanyoka. Sijui kwa nini kwa spirit yangu ninajiambia leo kwamba mambo yatanyoka.
Why?
Naona kama leo wataelewana.
Kweli kweli.
Imagine. Kwa spirit yangu naona kama leo wabunge mambo yatanyoka. Naona kama mswada utapita.
Unajua kuna kitu ambacho tunasema tu mapema. Tuliona wakati ule mwingine watu walikuwa wanapigana wakitumia zile chupa za maji. Itabidi spika uambie wale wanafanya kazi bunge leo kuna maji. Wacha kucheka. Waweke maji mbali. Hata kwa nyumba ukijua watoto hupenda kuchezea unaweka mbali because wao uliona vile walikuwa wanarushiana na maji. Pam pa hapa mpaka unauliza huyo ni mheshimiwa ama nani?
Niliona. Na nini huwa ina provoke wabunge wetu kufikia viwango vile? Ama mwisho wa kwisha tusijidanganye, mwisho wa kwisha pia wabunge ni binadamu.
Ama walikuwa na joke.
Ni nini huwa inawaprovoke mpaka kufikia viwango vile?
Ama walikuwa jokes.
Labda tusiwasute.
Maji yawekwe mbali. Anything that mtu anaweza chukua apige nayo mwingine iwekwe mbali. But I think nilimuona Mheshimiwa Kimunya alikuwa anapigwa interview jana na akasema kwamba amejaribu kuongea na wengine nyuma ya tent. Haoni kama leo itakuwa mbaya, kama itakuwa vita.
Hakutakuwa na vita, lakini pia mimi nakwambia spirits zangu zinaniambia wataelewana. Kuna kuelewana. Leo kuna kuelewana. Naona kama wataelewana.
Tutasubiri na kuna mengi tutajadili. Kuna Wakenya ambao wanajiuliza huu mswada kwani uko na nini? Kwa nini wanapigana? Kwa nini hawaelewani?
Na mbona umeletwa saa hizi?
Yes.
Unajua wengine wanauliza, huu mswada hatujawahi kusikia ukizungumziwa. Imekuwaje sasa hivi tukiwa tunakaribia kufanya uchaguzi, tayari mwaka uchaguzi ndio huu, ndio mswada umeletwa bungeni kuhusu vyama vya kisiasa kuja pamoja?
Tutapata taswira kamili, picha kamili kwenye mjadala wa JamboKenya. Ukitaka kujua mswada wenyewe unasemaje, kwa nini kuna upande wa serikali na wa handshake unaunga mkono, upande wa DP unapinga, haya yote ni kwenye mjadala wa JamboKenya kati ya saa 1 na saa 2.